Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Na hii inajengwa na mambo mbalimbali. Tabia hii ya mdomo mdomo inajengwa na ujuba. Ujuba ni sehemu ya tabia hiyo ya kuropoka, kupayuka. Zote hizo ni miongoni mwa tabia, au kufokafoka kwa lugha ya kileo, kushambulia.
Yule asiyosema, yule asiyesema hapo akawa akijibu na unazimia, yule nani sasa anakuwa?
Yes, yes, kwa sababu alimradi katika kuzungumza kwako uwe unazungumza pasi na kufikiria madhara ya unachokizungumza. No matter unazungumza sana huzungumzi sana, lakini kama utazungumza kiasi ambacho maneno yanayomuumiza mtu mwingine, yanayolenga matusi, yanayolenga adhabu, pasi na kufikiria nini kitatokezea mbele, na ikawa ndo desturi yako, hiyo ndio itakuwa tabia. Kwa sababu ili tuseme mtu tabia, maana yake inatokezea recursively, inajirejea, inajirejea. Inatokezea kuna siku mtu anaweza akafanya jambo mwenye, nimesema vile, sisemi tena, maana yake huyo sio tabia yake, kajikwaa. Lakini ikiwa wewe ndo desturi kutumia maneno ya ujuba bila kufikiria, kumwambia huyu na kile, na ndani yake sasa mna vitu vingi tutaviona. Kwa hiyo hiyo kwa ufupi ndiyo tabia ya
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati.